Mjomba, influencer mwenyewe anapenda kujiita kama hivyo. Kwanza umependeza sana leo mjomba.
Kaida yangu vazi la Kiislamu, si unajua sisi Waislamu bwana hatunaga makuu. Si hata Jumatatu tunavaa msuli.
Sawa mjomba, kwa hili tukio
Usione hii kanzu nyeusi na maana yake. Oh!
hebu tuambie maana yake ni nini hii kazi?
Usione tu nimetinga ili vazi. Hey. Shauri zako.
Sawa sawa mjomba, bwana
Mizimu yote ipo hapa.
mjomba, tukio ambalo jana limefanyika limewashtua watu wengi sana na kwenye mitandao ya kijamii.
Hey. Ni mkubwa kukoa lazima kwa siku ama nikoe mara mbili.
Sawa, Baba Levo ameonekana akilikemea, lakini naamini kutoka kwako tutapata kauli nzuri, kwa sababu wewe pia uko karibu sana na mama.
Ngoja nikwambie, katika ya maisha unapochaguliwa sehemu au unapewa fursa, bwana leo patakuwa kuna mheshimiwa fulani, unatakiwa ukasimame mkaongee. Basi wale watu waliokuchagua wakupe protocol kabisa huko, bwana pale kaongee hivi, kaongee hivi. Lakini wale komredia wanakuaga tu wanajichaguliaga tu kukurupuka. Wangeuliza hata watu wenye uzoefu na hizi mambo, bwana tuaga mialiko hii ya mheshimiwa tuongeage vitu gani? Unaongea tu vitu vya busara, hata viwili vinatosha, sababu yule ni mtu mkubwa, komando amiri jeshi mkuu yule pale, sio? Unanielewa? Kwa hiyo unabidi uongee vitu vya busara, vitu vya kufurahisha jamii, hata kama jamii haifurahi, lakini ongea tu vitu vya busara. Na kushukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarimu wako na ujasiri wako unaofanya kutupenda Watanzania, kutupambania wananchi wako. Basi Mama Samia oye oye, 2025 mitano tena. Basi unarudisha maiki unaondoka, lakini unaongea vitu vya kijinga, una protocol yoyote, unaongea tu wakati pale kuna protocol zake. Au ukifika una la kuongea, sisi hata CCM tu, CCM oye, basi bila CCM tusingezaliwa, CCM ndio imetukuza, imetufanya hivi, na wote tumeikuta na wazee wetu wameikuta, tutaiendeleza. Basi Mama Samia oye oye, 2025 mitano yako mama, tunakusubiria, tunakupenda mzazi wetu, utuongoze vyema. Basi unaondoka zako, achochukia atachukia, ataupenda atapenda. Lakini wanapitiliza, wanaongea vitu vingi, alafu wote wanajifanya wamesoma, wametoka chuo, sio? Unanielewa? Yaani wale wote ni wasomi.
Nakuelewa vizuri.
Kama yule Eliudi, yule nani mwingine, si yule nani Kinandaro, wanajishauaga sana, hawajui hivi vitu vina mwanzo na mwisho, si unanielewa? Hata yule Kiredio na watu wanamsubiria sana ateleze, yaani vielele sana, walikuwa wako chuo huko wanacheza na vumbi la chaki, si nani aliwapaga njia ya kuja mitaani, wanatusumbua sana. Wao ndo wajifanya mji wameuteka, wao ndo mji wao, kila saa wanaonekana wao. Kumbe hivi vitu havitakiwi kuwa hivyo. Usitumie nguvu nyingi kwenye kutafuta riziki au kwenye kulitafuta jina. Jina linakujaga wenyewe automatically. Unatuona sisi wazawa tulikuwa watundu, wapiga debe, tunalala barabarani, tunachukua vya watu, tunavuta sigara bwege, lakini tumejitambua. Ndio maana kutengeneza jina. Sasa jina unalinunua, unalitengeneza kwa kukashifu watu, unatengeneza kwa kusifia watu ujinga. Pale mheshimiwa kaja, msifie tu mambo yenu basi. Unaanza kuwatajia ndoa za watu, sijui nini. Yaani watu wengi wamejimaliza ujinga. Komredia, mjitambue. Hamwalikwi tena kwenye miazara ya kitaifa kama hii. Hiyo tu mmepewa, yani mmepewa tu zoezi dogo, mitihani midogo tu. Mnatakiwa mjitambue, muongee kwa busara. Kama huwezi uliza watu wa protocol. Bwana hapa nikaongee nini kwa mama yangu? Basi. Lakini mnakosea, mnavuka mipaka. Sawa, mjitambue. Ndio maana mnaambiwa rudini chuo mkaendelee kusoma. Msikimbilie maisha mtaani hamuyawezi. Elimu dunia tuacheni sisi wenyewe mataikuni. Sawa, tuacheni wenyewe. Nyie mnaniona mimi hata siku moja nina kelele. Tangu niitwe na mheshimiwa wangu, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, zidi ya kumpa mkono tu kumsalimia, siwezi kuongea chochote. Kwanza naogopa, siamini. Niko na amiri jeshi mkuu, siamini. Nikampa mkono mamangu aka nikajirudia zangu. Wenye kukomenti ujinga walinisema, lakini maisha yanaenda. Haya, wewe umeona leo kukuteni vielele. Na ushukuru Mungu wewe, ungezabuliwa, ungezabuliwa wewe, ungechezea makofi ya sokwe, naona akili ingekutulia mpaka sasa hivi ungekuwa kiziwi.
Hivi mjomba, tunaruhusiwa kutoa zawadi kwa rais kama vile?
Uruhusiwi kabisa, protocol iko hivyo. Yaani yule kakosea, siku tu watu wameheshimu chama pale. Wameheshimu chama, wameheshimu jumuiya ya watu pale na mama basi. Protocol iko hivyo wewe. Watu protocol hataki mchezo wewe. Na ndio maana watu protocol hawatakagi sana vikao vya wasanii. Kwa sababu wasanii hamnaga akili. Mnafanyaga vitu vya utovu wa nidhamu, mnapitiliza.
Kwa hiyo kiprotocol amekosea.
Oya kakosea. Unaona hata tukiendaga kule katika vikao vyetu Dodoma, watu wanatolewa ni shai. Mimi mwenyewe mtoto wa mama Kizimkazi, lakini nikaona wale na fyata. Wale hawana mama wala baba.
Oh, natulia na wasikiliza hao, niende huku niende huku. Kuna siku nilikuwa narudishwa mlango siujui. Pita huku na mimi naenda, pita huku na mimi naenda. Hadi naomba dua hapa nimalize haraka haraka niondoke. Yaani na we hata kimchezo wale. We watu wa protoko. We utajikuta uko juu wa mwembe unagaragara. Hata kufunga umjui.
Kwa hiyo jana walimuonea huruma.
Walimuonea huruma tu, wameheshimu chama, wameheshimu bi mkubwa. Lakini pale protoko kakosea dogo. Anapitiliza sifa nyingi. Sifa za nini? Pale kuna waheshimiwa wakubwa, acheni sifa za kijinga. Sifa zenu mkikaa kwenye mangalangala yenu, sio makambini huko mnaongea ujinga, sio kwenye mambo yenu, acheni ujinga. Na hiyo ifundisho kwa wasanii wote. Kama una la kuongea kwenye mkutano wa mheshimiwa, kaa kimya. Isifie chama tu, Chama cha Mapinduzi oye oye, basi. Hata comment ya comment, maisha yanaenda. Acheni sifa. Unawafanya sasa watu sasa tusipewe mialiko kwa sababu mna tabia mbaya, mnapitiliza. Sifa leo zitakuponzeni wote, si yeye Saidi, wote. Wote kina Ngaru nani wote mnapendaga sifa, kina Kiredio. Yaani mna sifa hadi kupitiliza. Washamba nyinyi, si watoto wa mjini tumezaliwa. Nyote mmekuja wakuja. Ngaru, Kiredio, Eliudi, sijui nani, sijui mnajiita kina nani, wote nyewe wakuja, mmekuja hapa. Ndio maana mnalivamia jiji, mnalopoka lopoka ovyo.
Watulie.
Tulieni, slow down. Cool down, slow but sure. Jump jump no position. Who are you? Mmekuja tu mmepewa nafasi basi wanakulivamia jiji kwa pupa. Acheni, wenye mji tupo.
Mjomba bwana nikupe
Nyi wote mlikuwa mnasoma, mmeacha vyuo. Nyi wote mlikuwa mnasoma nyie. Kina Eliudi, sio kina Ngaru, kina Kiredio, wote mmetokea chuo, kuna familia zenu, mnakimbilia kimbilia tu tasnia ya komredia, mjui chochote. Endeleeni kusoma huko. Muwe ma contact, muwe maengineer madaraja huko. Wewe Kiredio na mke wako rudini shule mkae maengineer Kiredio madaraja huko.
mjomba ni
Yangu tunavyowafunda tangu mwanzo. Wakikaa na watu wawe na adabu, wasiongee ovyo.
waambie.
Acheni mambo yenu. Rudini chuo mkasome. Nyie wote komredia mmekimbia chuo. Hata mjamaliza vyuo, rudini vyuo huko mkakae msome, mgundue kutengeneza madaraja, muwe maengineer. Maengineer wadogo huku mitaani.
Mjomba, lakini protocol za lebo umezifuatilia vizuri?
Nazifuatilia bwana yeye. Mimi msanii mkubwa na sasa kama influencer nishindwa kumchukulia lebo protocol zote. Sheria mimi nimejisajili BASATA kote nimejisajili, nimeenda TRA nalipa, yaani nimejisajili vyote unavyojua wewe.
BASATA, COSOTA, BRELA.
Kwanza mtu akitumia tu kwenye banda lake la biashara jina Dotto Magari, ujue utanipa utajiri na kufunga. Siji mimi nawaita TRA dakika 2 utajuta kuzaliwa.
Mjomba, tuweke sawa ili unamsimamia msanii na msanii anafanya vizuri sana. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko ya wasanii kwenye hizi lebo. Mjomba, unaweza kuhimili mikiki ya lebo?
Wewe na wewe kwanza akiondoka ujue ananipa B.
B moja.
Nishamsaini, anatembelea gari zuri, yani anipe B nakwambia. Na hapa nyewe nimempigia naona apokee, sijui ndo tayari Chino kamuita. Ibara hilo itamwangukia Chino, nitachukua renji zake zote.